Akawaambia hao ni wanafunzi wa Yesu, akawaambia tuvuke nini?
Na tuvuke ng'ambo.
Ng'ambo. Ehe.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo.
Sasa umeelewa pointi? Kumbe alikuwa na makutano wengi, lakini akataka kwenda ng'ambo na nini? Na wanafunzi wake baadhi yao. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilivyokuwa pamoja naye.
Ehe. Sasa anaposema akamchukua kama alivyo kwenye vyombo, umeelewa nini? Nataka niende kielimu kidogo. Kama alivyo, kama walivyomfahamu, si ndio? Maana yake walikuwa wamewekea mipaka, si ndio? Ndio wakaenda na huyo aliyetikia ndio amenielewa, na anayeimba mahapa ndipo kwenye raha, aliyeonja raha za Sayuni ndio anaimba kwa kuindi. Mnasema nini? Ila ambaye hajaonja raha za Sayuni hawezi. Maana Rosa alipokuwa anaimba alionja raha za nani? Kumbe hata alipokosea alijua bado Yesu ni mwema. Hata alipoteleza Mungu alijua ni mwema. Kwa alipokuja kufunguliwa akasema ndio anaimba ndipo nazama, anasema kumbe wewe akazidi kumfahamu zaidi. Kwa hiyo unapoimba imba katika roho. Unaitikia mapema nikajua ndio ameelewa. Ukitikia najua bado haijaingia hiyo. Angapi umenielewa sasa? Unapozembea kuitikia najua bado ina suasua. Barikiwe sana. Haleluya. Twende.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Kumbe walipokuwa wameanza sasa katika mchakato wa kuvuka ng'ambo nyingine, pakatokea na zoruba njiani. Sasa hawa wanafunzi wanajua wako na Yesu, lakini kwa nini zoruba imetokea? Walimchukua kama hivyo. Kwa hiyo zoruba ilipokuja wakaendelea kuiangalia nini? Zoruba inapita. Kwa hiyo endelea kusoma msomaji wangu.
mawimbi yakakipiga chombo.
Mawimbi yakakupiga, maana yake chombo ni wewe. Haleluya. Sio mtumbi wa ziwani. Umeelewa sasa? Kama unaelewa mpige Yesu makofi. Chombo ni wewe. Umepigwa na jaribu gani? Muona mama nani alienda kutoa hapa ndipo kwenye raha? Aliona kabisa hapa ndo kwenye raha. Yeye akapiga Mungu ndo kwenye raha. Haleluya. Sio dhambi, mimi sio mchungaji yule kwamba eti ukitoa hata milioni. Haleluya. Ile kuinua viwango kwenda juu. Haleluya. Kazi ya wimbi huwa ni kukuinua, kukupeleka another level. Wazungu wanasema mpige Yesu makofi na Kiingereza kidogo na kajua. Yaani kazi ya wimbi huwa linakuja kama linataka likuondoe. Kumbe lengo lake linakupeleka another stage. Wangapi wananielewa? Wimbi likija, wewe usiangalie wimbi linakuja namna gani. Angalia uwezo wa nani? Wa Jehova. Somo langu ndio limeanza. Angalia uwezo wewe, walikamchukua kama alivyo, kwamba Yesu anaishiaga tu hapa. Huku sio sehemu yake. Endelea msomaji wangu, utanielewa kule mbele.
Hata kikaanza kujaa maji.
Maana kuzaa maji za jaribu limekuwa zito. Unataka kuzama, endelea.
38. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri,
Sheti kakaa pembeni.
amelala juu ya mto.
Amelala juu, akatulia mwanaume, maana kwa kwake zoruba ni chakula.
Wakamwamsha,
Wakaenda kumwamsha.
wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Wakamwambia, Mwalimu. Maana yake walikuwa na hasira hawa watu. Si kitu kwako, unaona tunaangamia. Si kitu kwako, tunaangamia. Endelea.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, tulie.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamanza, utulie.
Upepo ukakoma, ikawa shwari kuu.
Upepo ukakoma, pakawa na shwari.
40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambia, akawageukia, mbona mliogopa? Mlikuwa na uwezo wa kuitamkia hiyo zoruba. Si hata wewe unaweza ukaitamkia zoruba yako. Haleluya. Sio mpaka tu mchungaji, wewe unayo mamlaka. Ndio maana leo watu wanaibiwa kwa sababu hawajifahamu, hawajielewi. Mtaibiwa. Sijasema usiwabariki watumishi wa Mungu, sijasema, lakini kuna vieneo vingine unashughulika nao. Kwa nini imezidi? Unaongeza imani yako sasa kwa Mungu ili Mungu afanye nini? Akuponye. Kwa hiyo unaongeza sasa, kama imeshindikana, ili labda nikamshirikishe kuhani sasa.
Wakaambiana, ni nani huyu?
Wakaambiana. Hawakuwa na imani bado. Ni nani huyu?
Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Hadi Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanalielewa? Maana yake walisema ni nani huyu? Maana yake walimwekea mipaka sawa. Walimwekea mipaka sawa. Hata wewe Yesu umemwekea mipaka. Umeona hilo kwako haliwezekani. Hata wewe umejiwekea mipaka, umesema hapa mpaka kwa nabii mkubwa, hapa mpaka si kwa nani. Nabii ni wewe mwenyewe. Unaweza kuyatabiria maisha yako. Unaweza kuiamua dhoruba yako iondoke. Inafanya nini?
Inaondoka. Lakini kwa nini bado umebaki na shaka? Ni kwa sababu huna uvumilivu. Unataka saa ile ile. Kuna mengine Mungu anataka process. Unajua, nafikiri ngoja niongee kidogo wale walioenda kidogo madarasa ya juu. Unapofika form 5 na kuendelea mpaka chuo, kule umeshakuwa mtu. Wanataka wanakuuliza swali kulingana na ulivyoelewa, ueleze. Hawakufichifichi tena wanataka kujua uelewa wako kwamba umeelewaje. Unaambiwa uelezee hali fulani kama jinsi ulivyojifunza. Kwa hiyo unaanza kunyorosha point na hints, unaelezea pale. Kwa hiyo Yesu naye akataka kujua hawa wanafunzi bado hawanielewi, kumbe nimekuwa nao muda wote, lakini bado wana mashaka na upepo, wana mashaka na majaribu, wana mashaka na hayo walionayo. Bwana atusaidie sana. Mungu anataka leo ongeze imani kwako ili akutane na hitaji lako. Kwa nini umelizika na hayo ulionayo? Kwa nini huoni mpenyo? Kwani mengine yavalie nini? Njuga. Nani anafahamu njuga? Haleluya. Nani anafahamu njuga? Wafugaji wa ng'ombe wanaweza kanielewa vizuri. Njuga ni zile wasema nginda. Na kengele kengele. Ukiha simu nasemaje? Maana mnaimbaje? Umwe mnaimbaje? Sio, uko naimba ule nini? Ameshasahau na kusahau. Haleluya. Nani anasaidia watu wa Kiha? Njuga mnahitaji mzaa kanisa. Maana yake zinapiga kelele mpaka kimetokea. Hauwezi kunyamaza. Kengele, unajua huyo mbuzi ni wa kwa fulani, anang'inda. Amewekewa, unavalia njuga jambo lako. Mpaka makisha limetokea. Bwana asaidie sana. Twende Mathayo tuone anasemaje. Wakati nasoma Mathayo hapa nikasikia tena naye ameeleza tofauti. Nikaanza kujifunza. Kila mwandishi jinsi anavyoeleza, unaposoma ukitafakari unapata ule utamu zaidi. Bwana asifiwe. Maana kila mwandishi alipochukua matukio naye amechukua kulingana na jinsi alivyoelewa na alivyojifunza. Kwa hiyo unakuta mwingine ameongea kwa undani zaidi na unaelewa kwamba alikuwa anazungumzia kitu fulani kwa undani zaidi. Ndio maana lazima uchukue mwandishi huu na yule, na hii ndio imekuwa ikichanganya watu na kwa sababu ya kutokuelewa kufasiri maandiko, na ndio maana inavurugika. Mtu anawaambia kuleni nyasi, wanakula nyasi. Lete udongo tuwaombee, kwa sababu ya kutokujua maandiko na kufasiri kwake. Ila imekuwa ni changamoto nyingine. Nikipata nafasi nitakufundisha kwa nini watu wanachanganya mambo. Twende. Hamna aliyefika Mathayo 8:18-34. Mathayo 8:18-34.
Nitasoma Mathayo 8:18 mpaka 34. Neno la Bwana linasema, naye Yesu alipoona makutano mengi
Inasemaje? Naye Yesu alipoona makutano mengi, maiki yako haijakaa vizuri.
wakimzunguka.
Lazima hata kama hutaki kufunga, kichome kimekubana, kashambulizi kameachiwa, utakemea mpaka asubuhi, mpaka liachie. Hiyo nayo si dhoruba hiyo. Si dhoruba hiyo. Mbona mwitiki mmekasirika? Msomaji wangu twende.
19. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Akamwendea akamwambia, Mwalimu.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Ili jibu la kukatisha tamaa. Yaani wewe unamwendea Yesu anakuambia, wewe unanifuata mimi kweli wewe? Mbweha wana pahala pa kufanya nini? Lakini yeye hana. Yeye anajiuliza huyu hasa haya maswali mengine sasa kwa majibu magumu. Maana alikuwa anamwambia nini? Hebu tuendelee msomaji wangu utaelewa.
na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Na ndege wa angani, lakini mwana Adamu.
21. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Mwingine tena akamwambia, Aende akamsikia majibu ya Yesu.
22.
Sikia majibu ya Yesu.
Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao.
Sasa mwingine anasema eti Yesu anasema waache wafu wazike wafu. Sasa wafu wanazikanaje?
23.
Subiri kwanza mwewe msomaji. Nataka nisiondoke watu. Sasa wafu ndio wafu wanazikanaje? Mwingine anatoka hapa haelewi. Mtu ambaye hajaokoka ni mfu bali anatembea. Sawa, angalau anaelewa sasa. Hakutaka kudili, maana yake wazikane wao ambao hawajuani na hawamjui nani. Ndio alikuwa anaongelea hao, sio waliokufa. Wazikane wao kwa wao kwa sababu ni wafu. Sisi hao tuliokoka tuko hai ingali tunatembea.
Na aliyeokoka huwa hafi, ila anafanya nini? Analala. Mbona amuongee? Anafanya nini? Na wakati asubuhi anafundisha mwalimu, ananikumbusha kunirudisha kule. Akasema iko sehemu ya mangojeo. Unapopeleka kama selo, kama ulitenda mema unaenda sehemu nzuri, unasubiria parapanda ya mwisho. Na yule mwingine aliyefanya mabaya anaenda selo, anatulizwa kwanza kwenye maumivu huko akingojea maumivu ya Yesu mwenyewe sasa, yale ya mateso makali zaidi. Sio, unanielewa sasa? Na ndio maana mtu anapokufa katika dhambi huwa anaona haya macho ni kama kamera, anaona anakoenda na anajaribu sasa ajitume kwa nguvu zake za kibinadamu, inashindikana kwa sababu maisha alichezea akiwa wapi? Tunaposema tuombe tunakusanya nguvu. Ungalifunguliwa maombi tunapoomba hapa ndio ungeelewa. Baba ndugu kusema katika jina, mapepo yanakatika. Siku moja baba di, ila mfano tu ukajikuta huko Jehova na mwezi na nini vinadaa. Haya maombi yanaendaga juu, yanakaa, yanadaa kama kwa sababu yanakaa, yananena, yanaongea. Haleluya. Nikasema Sumbawanga, nikaingia Sumbawanga, niko CGM hapo. Haleluya, kama naelewa mpigie Yesu bwana. Nilipoingia nikasema, wakatangaza wana CJ wale, sasa hivi tuko CJ, ilikuwa CGM kipindi kulikuwa AGT. Sasa nikasema na mimi naingia kwenye maombi. Kwani nikitangaza maombi, tena tunaombea masaa 12. Tukafunga na kwamba tukaomba, haikuishia hapo. Nikasema usiku nitaamka tena nichokoze anga la Sumbawanga. Kila anga lina utendaji kazi wake na roho wake, kama ni uchawi, kama ni ushirikina, kama ni uganga, kila eneo unapofika mtu rohoni na sense tu. Ila kazi zako zinashika kweli ukifika eneo fulani wewe. Au zishazima kabisa zishiki. Leo zinafufuliwa kwa jina la Yesu. Ongeza imani yako, salada zianze kushika. Nilipoanza kuomba usiku tulikuwa tumelala watu watano. Si vijana, guest tuliomba tukaingia watano, kitanda mzungu wanne huku na lala. Mungu akasema mwanangu, simuomba kunikuoneshe. I'm coming just time kidogo tu. Wewe utaelewa mwenyewe. Haleluya. Nikaingia, alipoingia Yesu kunionesha, akaruhusu wale jamaa waje. Wakaja na litungu, tungu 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 tungu, wakaita ufalme wao. Naimba kana kikuye. Ni ufalme wa giza, hiyo ni madhabahu nyingine. Wakaimba. Wakaita nguvu yao Bwana. Ikasambaza nguvu niliyokuwa nimeomba. Wakaingia. Nikaona mlango wanafungua Bwana. Na nikafunuliwa kwenye ulimwengu wa roho, naanza kuona yanayofanyika. Wakaingia, wakafungua, wakapiga litungu, wakaingia. Nikaanza kunigwa, si nimeomba kuoneshwa? Mbona mnaogopa sasa mkisikia hivi? Nikaanza kunigwa. Kuita Elisha siwezi. Kuita nani? Sisi kwa mlango wa roho sasa. Nikajua naishia Sumbu. Sasa Mungu sasa anataka kunionyesha. Sikiliza vizuri. Nilichoshangaa, sema mchungaji akashangaa. Nilisikia sauti. Haleluya. Inasema moto nateketeza. Ulishuka moto Bwana, wakatawanyika wote. Haleluya. Wakaniacha niko huru. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pokea imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Iko nguvu. Unapoomba Bwana, tunawekeza kwa Mungu wetu. Usiogope Bwana hao wanaoua mwili. Yuko Mungu aliye hai awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako, ndani mwangu. Tukiunganisha hizo kadiri sasa, tutaona mlipuko hapa Nyaruhama, na watu watasema yule mchungaji alienda Nigeria saa ngapi? Maana hawaamini nguvu za huyo mwanaume. Iko nguvu ndani mwako, ila kwa sababu hujaijua tu. Hebu anza leo kumtafuta Bwana na nguvu zake. Yuko mahali hapa, atabadilisha historia yako na jina lako litabadilika. Ulikuwa unaitwa Mgaragosi, utaitwa mheshimiwa. Ulikuwa unaitwa mlalahoi, utaitwa bosi. Bwana yuko, Bwana anaonyesha majina haya, lakini baadhi lazima ongeza imani yako Bwana. Yuko mwanaume wanaume anayefutaga jasho la wanyonge za kanisa. Usihangaike Bwana na watu watakuchosha. Hebu mtazame hali yake msalabani. Haleluya. Yuko mwanaume huyo akija kwako Bwana anabadilisha historia. Nimemwona anaweza kukubadilisha na wewe, akakubadilishia jina Bwana, anakubadilishia. Ulikuwa mtoto mtumwa ukaanza kuwatuma wengine. Haleluya. Ehe. Ambao haitikii wana wasiwasi. Ambaye haitikia na wasiwasi. Maana usipoitikia tuna wasiwasi kwamba huamini nayo wasema, na wewe ni miongoni mwa wale. Urudi nyumbani ukazike wafu, utaenda wapi? Ukazike wafu, acha na wafu kwanza. Hebu tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Nimemuona huyo. Uliposhuka moto.
Sasa sikia sasa hiyo. Sikia sasa hiyo. Wewe usifikiri, usiombe Mungu. Ndio maana kama wewe muoga usiombe. Ni kesho yake nilipata shida Mama D. Usiku ukafika nikawaza watarudi tena. Ubinadamu sikulala, nilikesha. Nikakesha nao kama wakinirudia. Nimesahau tena nguvu ya Bwana. Ongeza imani yako kwa jina la Yesu leo. Usiogope tena. Kama jana walijaribu kufanikiwa, hawatarudia tena. Pokea damu ya Yesu ikutetee moja kwa moja. Pokea nguvu ya Bwana. Bwana akutetee. Usirudie tena kuogopa. Haleluya. Iko nguvu damuni mwa Yesu Bwana. Ukiita damu sasa, hapo wachawi wanakomeka hapo. Wanakuta umezungukwa na moto, saa nyingine wanakuta huko kwenye bwawa la maji unaogelea umelala katikati. Wakijaribu ya anapotea. Anasema hawa ni wachawi zaidi yetu, kumbe nimemwamini huyo Yesu. Anaweza. Sikulala, nilikesha. Kesho yake tunaona kama leo maombi ilikuwa Ijumaa, kesho yake tunafunga kambi. Sasa nilipoomba ule usiku wa kuamkia Ijumaa, tunaondoka Jumamosi yake. Kwa usiku ule sikulala. Nimeogopa, hofu ya kibinadamu ikafanya ikanijia. Nilikuja kulala kwenye gari tunaenda nyumbani. Nilisinzia usingizi tororo kwenye basi. Baadaye Mungu akaniambia usiogope. Nilikuwa nakufunulia ukubwa wangu na uwezo wangu. Kwa Mungu anaweza kufanya jambo kubwa kuliko unavyowaza. Ila kama ni mwoga usiombe. Hizo huduma zipo. Zipo. Wengine Mungu anaweza akaanza kufunua tu. Mwingine labda hapa tunahubiri, mwingine anaroga. Papa ukaoneshwa. Unahama na kanisa wewe. Kumbe ni fulani nini? Tuko vitani hapa. Unashangaa sasa. Mungu anafunua. Bwana asaidie sana. Msomaji wangu ulifikia wapi? Nimekurudia sasa.
23. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Akapanda chomboni.
Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Pakawa na msukosuko baharini. Baharini tuseme nini? Dunia, si ndio? Au Tanzania hii nchi. Pakawa na msukosuko mkubwa. Endelea.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Yesu. Kwa hiyo Yesu analalaga, si ndio? Amelala? Kwa sababu msalabani alifanya nini? Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari uzima tulipewa, tulipewa, uzima tulipewa. Pale Kalvari yote yalikwisha, yalikwisha, yote yalikwisha. Pale Kalvari uzima tulipata, tulipata, uzima tulipata. Pale Kalvari ushindi tulipata, tulipata, ushindi tulipata. Pale Kalvari yote alimaliza, alimaliza Bwana wangu, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari, hey, yote yalikwisha, yalikwisha wewe, yote yalikwisha, yalikwisha, yote yalikwisha. Pale Kalvari. Manake pale msalabani alipomaliza akasema imekwisha, kila mtu sasa ana uwezo wa kukataa kila jambo linakuwa la kwake, na kupokea kila kitu linakuwa la kwako. Kama ukitaka afya unachukua, ukitaka alimaliza mwanaume akasema imekwisha, kila mtu na aje kwa Bwana, free chance. Wengine mpaka leo wamewekewa pazia la hekalu bado halijavunjika, lakini kwetu tayari limepasuka. Kila mwanaume, kila mwanamke amwendee Yesu, aleze. Ongeza imani yako, Bwana anakusikia. Ongeza, unataka nini afanye kwako Bwana? Kuongeza mshahara tu kitu kidogo, kununua gari ndio usiseme, yaani vyote ila ufanye kazi. Hakuna noti ya kuokota wala hakuna hela za kuomba ufunge na kuomba ubadilishe karatasi, hakuna mazingaombe kwa Yesu. Piga kazi kwa bidii, acha uvivu kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu bora. Hakuna hela ya kisulisuli hapa Sayuni. Piga kazi. Msomaji wangu umeishia wapi?
23.
Unajua Roho Mtakatifu na amenikumbusha nyimbo za zamani. Ndio alikuwa anaimbaga hizo. Umesikia hizo? Ndio alikuwa anaimbaga hizo za rohoni. Yote alimaliza Bwana.
Alimali. Tuokoe, tunaangamia.
Tunaangamia. 26. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga,
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Mara akaondoka. Akazikemea pepo na bahari, pakawa na shwari kuu. Na mimi nataka leo tutangazia kwamba hiyo zoruba leo za maisha yako leo nakutangazia shwari kuu kwa jina la Yesu. Kama ni ndoa, pawe na amani. Kama ni uchumi, Bwana arejeshe. Kama ni afya, Bwana arejeshe. Pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Bwana akufungue. Kama mume wako amekuwa eleweki, sasa ataelewa kwa jina la Yesu. Kama watoto wako hawaeleweki, watafundishwa na Bwana. Mungu akutetee katika hali zote. Katika jina la Yesu. Umemaliza mpaka ngapi?
27. Wale watu wakauliza wakasema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii?
Ngoja maliza. Hao sasa, hebu pause kidogo bwana. Ndio hao hivi wakajiuliza, huyu ni mtu walimchukua kama alivyo kwa nini? Kwenye chombo. Hata wewe hapo sasa hivi unachukua, si mchungaji Eliasi tu. Si mchungaji nani tu? Mchungaji fulani tu yule. Mnapenda majina makubwa eh? Majina makubwa. Si ndio? Imani ni kuwa na uhakika mambo ya nini? Ni bayana ya mambo kumbe yapo, si ndio? Unatarajia nini sasa kwenye maisha yako? Kuwa mtu wa namna gani? Wangapi wanatarajia baada ya miaka 3 wawe na cha kushuhudia hapa? Sio kidogo, kikubwa. Wangapi wananiamini ninachosema? Lakini Mungu leo amekupa kazi, amenipa kazi. Kazi gani aliyokupa? Huijui. Kazi yenu mbele mmeshaiona, Mungu aliyewapa kazi. Mpige Yesu makofi. Ya nini? Ya ujenzi. Tumjengee nini? Kasedro, si ndio? Sasa hapo ametupa nafasi ya kupanda nini? Piga kelele.
Wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Wakisema tuna nini nawe?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Kumbe wana muda wao.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha.
Jamaa wanapiga marundo hapo. Wangapi wanapenda kula nyama nguruwe hapa? Nyosha mkono namna hii. Hesabu hata mnajifanya nyinyi. Ila sasa ukila mtu ajui kupika hautairudia kuila, ni mbaya. Ina wataalamu wa kuipika. Mimi mwenyewe naona inanishinda, lakini kuna wataalamu wa kuipika mpaka mate yanakutoka. Tuendelee.
Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende
Wakisema Sasa pepo wanamwapisha Mungu ambaye ni Yesu. Tuache. Endelea.
tukaingia katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni.
Nendeni.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini.
Wakatoka. Wakaingia katika nguruwe. Na kumbe hata baharini wakafa majini.
Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi asiondoke mipakani mwao.
Wakamsihi afanye nini? Pointi hapo na ya mwisho nataka niongelee hiyo. Wakamsihi afanye nini?
Walimsihi aondoke mipakani
Aondoke mipakani mwao.
mwao.
Kwa nini walimsihi Yesu aondoke mipakani mwao? Kama msomaji wa Biblia usome kama gazeti la Mtanzania, usome kama unavyosoma si udaku, usome kama unavyosoma gazeti, soma utafakari. Kwa nini wanamwambia Yesu toka kwenye mipaka yetu? Mzee wa kanisa. Wanaweza wakakwambia utoe mipaka yao. Wanakutoaje sasa? Wanafia mchukie mchungaji, mchukie viongozi. Wanataka wakutoe kwenye mipaka. Si una Yesu ndani wewe? Kuna mambo umeharibu.
Amen.
Nyingine wajani anachosema. Niliposoma usiku wa ndoto iliyobaki nacheka Yesu. Ngoja sielewagi. Kwani wanamwambia atoke? Umewaletea hasara nguruwe yapata sio elfu ngapi? Wakateremka wakafa. Huku wakaenda, nani huyu amefungua? Sasa unajiuliza umetia hasara ngapi unapoomba? Nyingi sana. Wanamwambia rudie maandiko siasa mimi. Wakamwambia Yesu atoke kwenye mipaka yao.
34.
Mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi
Wanamwambia sasa wamegeukiwa na watu wawili, mtaa, yani mji mzima. Hili wimbi la namna gani hili? Hata mtaa mtumishi, mji mzima hawakutaki madam mbeba Yesu. Unasemaje wewe hapo? Akawaambia, wakamwambia utoke mipaka yetu, maana umetupa. Wengine ya kuandika wamewapa hasara. Nguruwe wote wale wamekufa majini. Ni hasara kubwa. Kwa hiyo wewe unapoomba, wewe unapofanya, shetani hatafurahi. Kwa hiyo anachofanya, anaandaa mbinu ya kukudhoofisha. Anakudhoofisha kwa staili gani? Anazo silaha nyingi. Ashukuriwe Mungu wangu anayefunua. Mungu ameshanifunulia. Ameandaa skadi nyingine sasa hivi tena. Kwa hiyo anampenda Yesu, anafunua. Ameandaa skadi nyingine. Lakini ashukuriwe Mungu anayetupa kushinda kunakoitwa leo. Twende sasa. Ongeza tu imani yako kwa nani? Utapokea. Kupona haimaanishi ni ugonjwa, utapona kila eneo, ni uponyaji kila eneo. Iwe ni uchumi, kila eneo utapona katika jina la Yesu. Bwana tusaidie sana. Luka, tumalizie Luka sasa. Tumalizie Luka, muda wangu leo umeenda vizuri. Luka. Umesema hiyo saa haijaokoka? Sasa basi mimi najua bado. Haya, hiyo saa haijaokoka. Mimi naangalia pale. Unaona sasa shida sasa? Hiyo saa haijaokoka hii.
Kujaa maji. Wakawa katika hatari.
Wakawa katika na Yesu akiwa naye. Mbona mmalizi? Na Yesu akiwa katika hatari.
naye 24.
Endelea.
Wakamwendea,
Wakaona hawa jamaa wanachopenda walikuwa hawaachi kumwendea. Hata wewe yaani ikitokea dhoruba usiache kumwendea Yesu. Wakamwendea. Endelea.
Wakamwamsha.
Wakamwamsha.
Wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa,
Wanasema, wanaita Bwana mkubwa, Tunaangamia.
tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, na msukosuko wa maji ukakoma, ukawa shwari.
Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji ukakoma, Pakawa shwari.
25. Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Akawaambia, Anauliza leo imani yako iko wapi? Mbona umeacha kazi ulikuwa ukifanya? Hata ukiishi hapo, Yesu anakuuliza imani yako iko wapi? Mbona umeacha ile kazi ulikuwa ukifanya? Mbona ulikuwa mtoaji umeacha? Ongeza imani yako tena sasa. Na unapotoa sadaka mpendwa, usiende kwa mazoea. Usiende kwa nini? Saa nyingine sadaka yako ichukue. Sawa? Andika hitaji lako, sema, alafu peleka, ambatanisha na maombi ya mchungaji. Hii madhabahu ina majibu.
Amina.
Ila wewe ukija kwa mazoea hautapata kitu. Hautapata kabisa, na utabaki tu ukiwa unasema Bwana amenifanyia, Bwana amefanya kwa wengine. Kwako Bwana hafanyi. Ni kwa sababu imani yako iko wapi? Na Mungu akifanya, wangapi Mungu amefanyia maombi tuliyoomba ile ya upangaji. Mimi Mungu amefanya. Na Mungu akifanya mpendwa, kuna wanafunzi wengine wa asili, lakini ushuhuda unajenga. Tutawavuta na wengine kwa moto. Kuna wengine huko hawaamini, wakina Tomaso wako wengi sana, lakini sio humu kwa jina la Yesu. Kina Tomaso wako.